Stesheni hapa Posta. Tumekuja kuzungumza kandanda leo. Nipo na Miraji mara moja pamoja na Dosa. Hoja ambayo ipo mezani ni kwa nini mchezo wameweka bure klabu ya Yanga African? Ni sahihi Yanga kuweka mchezo bure? Bwana Miraji, mambo vipi?
Awe, alhamdulillah, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nipo poa na familia yangu alhamdulillah, na nimekuja kijiweni kwangu hapa alhamdulillah pia.
Kwema kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Cha kwanza afya njema. Kwa hiyo alhamdulillah namshukuru Mungu.
Dosa, uko vizuri?
Mungu mwema.
Uko vizuri kabisa.
Mungu mwema, nimeamka poa. Tupo bure, tutajazana Benjamin Mkapa.
Bwana Dosa anakwambia wako bure watajazana Benjamin Mkapa. Miraji,
Oya we.
Yanga African wameweka mchezo bure. Kwa timu kama ya Yanga kuweka mchezo wa kufuzu makundi ni sahihi kuweka bure kwako wewe?
Ni maisha yao. Maisha ni kuchagua, maisha ni nafsi.
Ndio.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yanga bure haijaanza leo.
Ndio.
Kitambo tu tunashuhudia michezo mingine mikubwa mpaka fainali ya shirikisho hapo tumeshuhudia. Ndio itakuwa hii hatua ya awali. Mimi sishangai, ni maisha yao, ila mimi nipo upande wa viongozi wangu, wala sibadilishi kauli yangu.
Ndio.
Simba na Yanga ni kula na doto. Kuna baadhi ya tabia tunapenda kuigana.
Ndio.
Umeona Simba alianzisha Simba Day, sasa hivi umeona Yanga wanayo na usiku wa mwananchi. Umeona?
Ndio.
Sasa katika zile tabia ambazo za kuigana, mimi naomba viongozi wangu wasiingie kwenye mtego wa bure.
Wasije mfumo wa bure.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wao bure ni maisha yao, wala mimi sikatai, ni chaguo lao. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na mifano mingi sana inatoka, oh, mbona Azam amuongei bure? Mbona Mamelodi Sundowns anaweka bure? Mzee wangu mimi nimeishi South Africa. Mpaka mchezo wa juzi experience ya Tunisia anacheza na Mamelodi Sundowns, mimi nipo uwanjani kwenye jiji la Pretoria.
Ndio.
Naijua Mamelodi Sundowns kwa nini anaweka kiingilio bure. Sijui unanielewa? Najua kwa nini anaweka kiingilio bure.
Kiingilio. Ndio.
Azam anawaita watu wa mpira kwa sababu yeye mashabiki wa mpira hana. Na sisi nchi yetu unaijua. Ukitaka kuwaita watu wa mpira wa timu tofauti, usiweke na hela. Usiweke na hela.
Na
Sijui unaelewa eh?
ndio.
Wale wote unaona wamevaa jezi za Azam, sijui zile bonye. Zile bonye. Sio kazi.
Watu wanatafuta mashabiki.
We jitu lina miaka 38, lina miaka 35. Azam 2008 huyu alikuwepo wapi mzee wangu? Alikuwepo wapi? Ile riziki. Mimi nakutolea mfano mdogo.
Ndio.
Jemedari Saidi sikafanya kazi JKT kama CEO.
Ndio.
Unataka kuniambia Jemedari Saidi JKT ndo timu ya moyoni mwake?
Mimi sijui.
Lakini kazi yake kaifanya. Kaifanya kazi yake, umeona, kwa 100% mpaka kamaliza mkataba.
Ndio.
Umeona, anaendelea na majukumu yake mengine. Lakini kwenye moyo wake, umeona, katika hizi timu mbili Kulwa na Doto, lipo chama lake pale.
Ndio. Yani
Kwa hiyo hata wale mashabiki wa Azam unawaona pale miaka 38, mingine ifaa mipofu inajitoka, usijue Faisal asiuzwe. Baba wale wapo kazini.
wanavuta.
Wapo kazini. Mamelodi Sundowns, unajua ni timu ambayo imeanza kufanya vizuri hapa kati.
Ndio.
Umeona, lakini South Africa Kulwa na Doto wapo. Umeona?
Wapo.
Wapo. Nenda Orlando, umeona, nenda Kaizer. Hao ndo Kulwa na Doto. Sasa na wavuta vipi hawa kwenye mashindano ya kimataifa? Na bure ya South Africa sio bure ya Benjamin Mkapa. Nunua jezi ya Mamelodi Sundowns blaza. Mimi nimenunua. Chagamba kanunua.
Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa unaijua jezi ya Mamelodi Sundowns wewe? Zaidi ya VIP A, zaidi ya Platinum. Platinum si 250,000. Jezi ya Mamelodi Sundowns tena ndo msimu unaisha 280,000. Mbili bei gani? Sasa hiyo bure.
Hiyo sio bure.
Hiyo bure. Nikuulize wewe.
Kwa hiyo unataka
Kwa hiyo mimi nawasihi viongozi wangu, Hao wawekezaji hao wanaokuja hapa kuwekeza, unasikia bilioni 30, bilioni 40. Hawapendi mshabiki ambaye asiyokuwa na gharama. Si unanielewa? Unavyomuona SportPesa, unavyomuona Mbeti, unavyomuona Betway, hawa wote wanampenda mshabiki mwenye gharama, kwa sababu mshabiki mwenye gharama ni rahisi kwenda kuchangia kwenye uwekezaji walioweka, kwa sababu yeye kashazoea kama hiki kitu kinahitaji gharama. Sijui unanielewa? Ndio maana wanakuja. Sasa wewe kama Free Mandela unaweza ukabeti jelo wewe. Unaweza ukabeti buku wewe. Na kitu kikubwa mimi nachosikitika kwa mara ya kwanza kumwona Makawila na Dosa wanaleta unafiki.
Ndugu yako Dosa.
Huyu hapa Dosa moyo wake unamuuma vibaya mno. Dosa inakuwaje?
Dosa inakuwaje?
Kwa nini unaleta unafiki? Watu wanakutegemea Dosa. Mimi siwezi kwenda kuongelea kwenye misingi yao, lakini mimi naongelea misingi yangu na viongozi wangu. Shasoma, hawa wawekezaji wanapenda mshabiki mwenye gharama. Mona, kwa sababu mshabiki mwenye gharama anavyoweza kujigharamia kwepi kodi, rahisi kununua jezi, rahisi kwenda uwanjani, rahisi kwenda kuingia kwenye mitandao. Lakini kama wewe kila kitu unataka Free Mandela, hao wawekezaji tutawapoteza kwa sababu utashindwa kufanya zile huduma. Si ushapenda kitonga, una gharama? Weche, unaweza kununua jezi? Unaweza kubeti? Yule naye anahitaji faida. Dosa naye anaenda kuleta unafiki na muuliza nyuma pazia na kwambia hii ni oda. Dosa, watu wanakutegemea, unaleta unafiki. Mpira mchezo wa wazi. Alafu jana anavyoongea kwenye ile interview, uso wake tu wenyewe unamuumbua.
Anapata aibu.
Uso wake unamuumbua, anapata aibu. Yule Makawila machozi anataka kutoka, lakini anashindwa kuongea.
Anajulikana kama
Wamekaa sehemu mbaya. Baba, ukikaa nao nje ya kamera wanaongea mpaka wanalia. Wanakwambia mara moja tupo uchi, hatuna nguo ya kutustiri. Dosa, eti Dosa eti leo naye kakubali Free Mandela. Muulize ataenda aendi.
Eti Dosa unaulizwa huko na Miraji.
Mimi uwanjani nitakwenda.
Sawa, hebu nirudishie mic. Uwanjani atakwenda. Wenzake wamechagua maji na juisi, yeye kachagua nini nacho kiwe bure?
Swala la maji nimeliomba mimi.
Hajaanza yeye. Hajaanza yeye, kafanya jana. Hilo hajaanza yeye.
Ndio.
Swala la maji, chakula, mona na soda, kuna wenzake washaanza. Muulize Dosa yeye anataka nini kingine kiwe bure. Wenzake washawahi.
Dosa umesikia swali.
Mimi nitawaomba amani iwe bure. Amani tu iwe bure. Unajua Miraji?
Aombe jezi tu.
Sikiliza.
Omba jezi.
Miraji, tumefika kwenye eneo la bure kwa sababu yetu mashabiki wenyewe. Tumefika kwenye eneo la bure kwa sababu ya changamoto ya mwalimu tuliyopitia. Mimi niwaambie viongozi, neno bure sisi kama Yanga wenye mapenzi na timu yetu linatuumiza. Lakini tutafanyaje? Tupo kwenye kipindi kigumu. Tunahitaji kuvuka hatua ya makundi. Hatua ya makundi inahitaji umoja. Kama kufa tufe pamoja. Kama kushangilia tushangilie pamoja. Lakini mambo ya bure
Hebu kidogo onja ndimu kidogo, unaweza uso ukachachamka. Stua kidogo. Chachua kidogo unaweza ukarudi, anaweza kidogo akarudi kwenye utimamu wake. Sio yule Dosa anayejua mimi. Hapo kidogo ndimu inaweza kumrudisha kwenye utimamu wake.
ndio tunaposema
Ndio.
bure limesababishwa na sisi wenyewe. Sababu mimi nishawahi kusema mara kwa mara, na mara mwisho nimezungumza na Bipo na huyu Tuzo nikasema kama sisi tukijaza uwanja mimi nitahama. Nilikuwa nina maana. Na maana yangu nitaka kuwachagiza wana Yanga na wao wawe kama wale wengine.
Useme Simba.
Siwezi nikataja Simba kama wengine.
Leo huwezi kutaja Simba. Kweli oda kali. Baba hiyo oda kama kai kwa bunduki.
Kashavutwa.
Mama yangu. Bwana, hii timu haipendi kusemwa hii.
Yaani Dosa sehemu ya ukweli unaikuwa bunduki ndugu. Yaani leo anashindwa kutaja Simba. He?
Hawashapajua kwako.
Nisikilize. Mimi sina hofu na Yanga kwenda group stage. Mimi sina hofu.
Ndio.
Wala sina hofu na Yanga kuona anapata ushindi wa goli nyingi Benjamin Mkapa. Nimeongea kabla Yanga hajataja vile viingilio vya mwanzo vya 5,000 walivyokuwa Malawi. Na nimeongea hiyo kauli kabla Yanga hajaka kubadilisha ile kauli yake ya mwanzo vya 5,000 kuweka bure. Sina hofu na matokeo ya Yanga kwenda group stage.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Ila nawasisitiza viongozi wangu. Simba na Yanga tuna tabia za kuigana. Huu mtego wasijaribu kuiga. Tukipita njia ya aina yoyote. Tushapita njia zaidi ya ngumu. Timu aliachiwa Selemani Matola na Kadena. Selemani Matola tunampangia timu, hakikisha leo Fabrice Ngoma anacheza namba 10. Mechi na ASEC Mimosas. Lakini hatujaingia bure. Sisi hao.
Simba.
Tushapita kwenye njia 5-5. Wewe unazijua 5-5 wewe? Wewe tano umeziona kwa Yanga tu. Kuna FC Vita huko, kuna National huko. Afu National wewe unageuka naye, kuna watu wanakuambia ni mmekosa Benjamin Mkapa mnakula lungu tatu. Lakini viongozi wetu wamesema mara moja, kalipe buku tano yako pale mzunguruko. Ukitaka VIP kalipe 20,000. Hapa unalipa unaingia ndani kulishangilia chama lako. Tabia. Umeona? Wanaotufundisha viongozi wetu tutakuja kuipata faida baadaye. Hii 20,000 kwa mzunguruko wa kipato chetu, umeona, ndani ya nchi yetu. Unapotoa 20,000, unapoenda kukaa VIPB, unapoenda kuishi kwenye manchi ambayo yenye maendeleo na unapata mzunguruko wa pesa, ushindi kulipa dalamia kwenda kuiangalia Manchester United. Kwa sababu gani? Hii tabia umefundishwa toka hapo chini. Sijui unanielewa?
Ndio.
Leo hii kuna maisha waliotuzoesha viongozi wetu, naomba yaendelee kuwa haya haya. Umeona?
Ndio.
Bora Benjamin Mkapa tuingilie kiingilio 500. Bora Benjamin Mkapa tuingie kiingilio buku.
Ndio.
Bora Benjamin Mkapa tuingilie kiingilio shilingi 100 ya Kitanzania.
Lakini sio bure.
Lakini sio bure.
Kwa hili watanga wamefeli.
Kwa mchezo ambao mimi hayo ni maisha yao.
Okay.
Mimi naongea na viongozi wangu hapa. Bipo hapo tuliza akili. Mimi hapa naongea na Mangungu, naongea na Magoli ujue. Naongea na Mo.
Ndio.
Kuna tukio moja na kukumbusha. Simba burudani ya asali. Umeona? Luis Jose Miquissone, Chama, Meddie Kagere. Chini unamkuta Lalibwalia, chini unamkuta Erasto Nyoni.
Waita sisi Simba
Sijui unanielewa, unamkuta Shomari Kapombe, unamkuta Hussein Shabalala. Si unanielewa vizuri? Mzamiru Yasini anaingia na kutoka. Unanielewa? Unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Ile asali tulipata burudani mpaka tukajisahau, hatutaki kwenda Benjamin Mkapa. Msemaji wetu Haji Manara akauliza kwani shida nini? Mbona sasa hivi maitikio ya kwenda uwanjani yamekuwa machache? Mohamed Dewji alitoa buku 5 akatuwekea 3,000, sio bure. Hebu kwanza wekee buku 3 tuone. Umeona? Na huku Manara akiendelea kupiga mawe, jamani shida nini?
Ndio.
Mbona asali inapatikana, mbona burudani inapatikana, shida nini?
Ndio.
Tukaekewa bei gani? Buku 3, sio bure. Tukaanza kupata mwitikio, jamani mbona asali inatuduaza sana. Hebu twendeni tukale Benjamin Mkapa, tukarudi kwenye uhalisia wetu. Mimi ndo nataka vile.
Ndio.
Mwitikio ukiwa mdogo, bora watupunguzie gharama, lakini sio free Mandela. Lakini sio free Mandela.
Free Mandela.
Ushasoma?
Nishakusoma.
Kukosa kwangu mimi hela tiketi ya kwenda Benjamin Mkapa isiwe sababu kiingilio kiwe bure. Kukosa kwako wewe Bipo hela kuingia Benjamin Mkapa isiwe sababu ya kuingia bure.
Ndio.
Au naongea na viongozi wangu mimi wa Simba.
Ndio.
Maisha ni kuchagua, maisha ni nafsi. Nafsi yako wewe ndio itakuongoza maisha yako, unataka uishi vipi.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo maisha yetu sisi waliotuzoesha viongozi wetu wasiingie kwenye tabia Simba na Yanga kwenye kuigana. Tuna hivyo vitabia, hakuna kuigana. Wao na staili yao kwa sababu haijaanza leo.
Ndio.
Lakini wanatakiwa watambue kitu kimoja. Kila mwekezaji anamhitaji mshabiki mwenye gharama.
Kwa hiyo nawakumbusha viongozi wangu, mashabiki wa Simba, sisi ndo mashabiki bora wenye gharama, kwa sababu tushapita njia zote na hakuna Free Mandela tunalipa. Unaikumbuka fainali ya Zanzibar, viingilio vilikuwa mara mbili, tumelipa Benjamin Mkapa, mkaambiwa hiyo Simba Day, kule shuma inaanza upya, na tena kwa kiingilio mzunguruko 10,000.
Ndio. Ndio.
Hivyo jifikirie, mzunguruko unaweka 10,000, alafu mtu mfukoni ana tiketi ya 30,000. Kama unakumbuka ile fainali VIPB ilikuwa 30,000 ujue.
Kweli kabisa.
So 20,000 ile. Usijitoe akili, Benjamin Mkapa alikuwa 30,000 ile.
Ndio.
Alafu mtu mfukoni huku ana tiketi ya 30,000. Alafu anaambiwa hiyo subiri Simba Day, hata tarehe yake haijui. Lakini mtu kapanda boti kaenda kulipa tena kiingilio chake Zanzibar. Tena kaongeza gharama na usafiri wa kwenda na kurudi wa boti. Anaifuata Simba yake. Kwa hiyo viongozi wangu mimi nawaomba waendelee kutuboresha kwenye misingi iliyokuwa bora. Kesho na kesho kutwa tukienda kuishi Zambia, tunajua mpira ni mchezo wa gharama. Tukienda kuishi Australia, mpira mchezo wa gharama. Tukienda kuishi Canada, mpira mchezo wa gharama. Maisha ni kuchagua, maisha ni nafsi. Wasiingie kwenye mtego wa Free Mandela. Na siku wakiweka Free Mandela,
Ndio. Siku akiweka.
Free Mandela, nitawauliza maswali mengi sana, afu nitahitaji majibu ya haraka. Siwezi kuama, ila maswali yangu yatakuwa mazito.
Wewe sio jasiri. Mimi nataka uambie hawa weka bure waama.
Siwezi kuama. Siwezi kuama.
Mimi Mangungu namjua.
Nisikilize, siwezi kuama, ila maswali yangu yatakuwa mazito sana.
Ndio.
Alafu naamini hayo maswali naweza tena nikaambiwa ni akumbusho nikiwa kwenye londo au defender, kwa sababu kuna vitu nitakuja kuuliza wao hawajawahi kuvisikia kwenye masikio yao.
No.
Ya.
Kumbe una vizito.
Na vizito pale utapoweka Free Mandela.
Una
Siwezi kuliama chama, sitokwenda Benjamin Mkapa, ila kuna maswali makubwa sana nitawauliza na nahitaji majibu ya haraka. Cha kwanza, nitakuwepo kwenye upande wa Betway, anamhitaji mshabiki mwenye gharama ili abeti. Cha pili, nitakuwepo kwenye upande wa Jayrutty, anamhitaji mshabiki mwenye gharama ili anunue jezi. Au kwanza lazima niwatetee kwa sababu anaweka hela nyingi. Chansoma eh?
Ndio.
Leo umemwona Dosa huyo? Umemwona Dosa? Umemwona Dosa?
Sasa anasema wanaingia bure.
Dosa leo kawa mnafiki. Dosa leo kawa mnafiki.
Ndio.
Sasa unafiki kuitetea familia, unafiki kuizungumza familia.
Kawa mnafiki leo.
Miraji, Miraji, usitake kututoa kwenye reli. Sisi lengo letu ni kuvuka. Haya mengine wewe achana nayo, yawe mazuri yawe mabaya, ni ya kwetu.
Mimi nimekwambiaje? Mimi sina hofu na matokeo.
Ndio.
Matokeo ya Yanga, mimi sina hata hofu.
Ndio.
Yanga wamepoteza ugenini kwa timu ya kawaida sana.
Ndio.
Lakini baadhi ya wachezaji wameenda kujifichia kwa kocha. Lakini ukiangalia ule mchezo kuna baadhi ya wachezaji wamecheza chini. Mimi nawakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba. Umeona?
Ndio.
Nawakumbusha wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba. Sisi maisha yetu, umeona, kwenda kuichangia klabu yetu, kununua tiketi kwenda viwanjani.
Ndio. Ndio.
Tusifanye makosa siku ya Jumapili. Hauna uwezo wa kukaa VIP B, kaa mzunguruko. Huna uwezo kukaa VIP C, kaa mzunguruko. Twende tukakate tiketi.
Ndio.
Twende tukaoneshe kama sisi huu mchezo tunauhitaji sana. Alafu sisi tuna Rosto. Angalia fainali, sisi hatujakuwepo Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya CAF.
Ndio.
Raundi ya kwanza hatujakuwepo Benjamin Mkapa kwa sababu ya adhabu. Umeona, na raundi ya pili hii ushansoma tumerudishwa Benjamin Mkapa. Kwa nini tusiende kuonesha kama sisi tuna Rosto?
Ndio.
Ni kosa kubwa sana kwa mshabiki yote wa Simba kuto kutokea Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kosa kubwa. Twende tukaoneshe kama Betway kuweka mzigo hapo hujakosea, umetufuata sisi wachezaji wa 12. Jayrutty kuweka mzigo hapo hujakosea, umetufuata sisi wachezaji wa 12. Tunakata tiketi zetu, tunakaa kwenye majukwaa yetu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maisha yapo kama vidole, wapo VIP A, VIP B, VIP C, wapo mzunguruko.
Ndio.
Kwa hiyo twende tukaoneshe. Hata Ulaya unavyoona hivyo hivyo, wapo mzunguruko VIP A, VIP B. Ni kosa kubwa sana. Twende tukamsikilize mwanetu King Faida, anakwambia ni wale wale, ni wana Simba. Yaani ndo sisi wenye gharama, ndo sisi.
Sijui unanielewa? Nauza nyumba yangu kwenda kuicheki Simba yangu. Nauza simu yangu kwenda kuicheki Simba yangu. Sisi hao. Sasa inakuwaje unakaa Dar es Salaam, unakaa Temeke, unakaa Mbagala, unakaa Mbezi, unakaa Bagamoyo, usiende Benjamin Mkapa? Hilo kosa. Maona hakuna kitonga Msimbazi. Twende Benjamin Mkapa. Twende tukawaoneshe Swatini kama oya huyo King Mswati, kampeni salamu. Kampeni hapa ndio Benjamin Mkapa.
Salamu.
Tukapige pato pale watu 60,000. Alafu sasa hivi.